Mubochi bwa epembwe mwami wa bamiye mutoto wanjakule epembwe ya bipembwe malamanja ewenonge moloji kongo ya mala inakembela ube suku chose chabane bolamu ni onda keni ochekamine na oyocha mole omabokeboke tumbakalwa ube imwami wa bilongo byose le atata ni mwami wa kule obe buchibo bwa mpulu imwi enje
Yes. Ndugu mtazamaji wa The Jofa Media, kwa wakati mwingine kabisa murwa siku ya leo ya tariki 23 ambayo tunakuletea kipindi kizuri kabisa ambacho ukipendacho mahali ulipo.
lyobe lya
Naamini kwamba uko vyema kabisa, Jumapili ni nzuri mahali ulipo kwa imani tulionayo, na leo ni kipindi ambacho kinazungumzia imani tupu zaidi, na ndio maana unasikiliza burudani hiyo ya nyimbo za Injili ambazo unazipata kutoka kwa ndugu yetu pale Bowling Green, mwimbaji mzuri sana.
ube mwami wa
Na kwa siku ya leo ni kipindi cha mawimbi ya nyimbo za Injili, na siko peke yangu, niko na ndugu yangu hapo Jolie Salum,
etaine mambo ya banyoko
Naam.
pamoja nami hapa Michael Joari ambaye ni mwongozaji ambaye tunaongoza kipindi. Naamini kwamba mambo ni mazuri na utaburudika vya kutosha. Hacha kwanza tusikilize kidogo tena burudani, ila ni mawimbi ya Injili ndio unayosikiliza kwa siku ya leo.
ya nzambe napersonnalité na yo te bamama bokanga maputa liboso ya sakumba biso nyonso toza bana.
Yes sir.
Ah, shama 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 watoto wa Mungu sifuni shama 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 Pastor Huseni na Nyare shama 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 Ekuke na Nzambe tobi na shama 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 Kakabu tokende kakabu Moize pasola maitoleka pasola maitoleka bato bamona bikamwa bato bamona bikamwa bakomisa mokonzi bakomisa Nzambe afandi na kiti ya nguya na ye lwaye tuyimbila tushitukutumbi
Jolie Salumu, huyu ni mwimbaji mzuri sana ambaye anafanya kazi nzuri hapa Marekani, lakini toka atoe wimbo ambao una sebeni nzuri, kali nzuri kabisa, lakini yuko kimya sana.
Naam, naam, naam. Yuko kama kimya hivi bado.
Shida ni nini hapo?
Yaani mimi shida sijui, lakini unajua hizi shughuli zao zina gharimu kidogo. Zinahitaji pesa, zinahitaji nguvu. Labda kidogo uchumi labda bado haujaruhusu, labda.
Au mazingira ya Marekani.
Si unajua ubize mambo mengi, lakini naamini kweli kweli labda nilionaona clip zake hapa majuzi juzi yuko kama yuko location hivi.
Tuna ametizitizi
Sasa sijui kama atakuja na seven nyingine juu yetu, namzoea mambo ya 7 7 hivi.
na ni mtu ambaye anaiwakilisha vizuri Bowling Green pamoja na mazingira ya Kentucky nzima, kwa sababu huyu yuko miongoni, tukimzungumzia Mariamu Mutwale hapa Nashville, tunaenda ile tunamleta na yeye pale
Ndio. Kwa maana wewe unasema kwamba yeye ndo anawakilisha Bowling Green.
kwa kazi nzuri. Waimbaji ni wengi, vijana wako ambao wanafanya kazi nzuri. Sijasema kwamba eti hawafanyi kazi nzuri, lakini miongoni ya watu ambao wameitambulisha katika nyimbo za Injili pale Bowling Green ni mojawapo ya mtu ambaye yuko vizuri katika huduma hii ya uimbaji, pamoja hata pale Bowling Green ni mtu ambaye ana heshima yake fulani hivi.
Ndio. Ni mkongwe. Naam. Ndio. Ni kweli kabisa.
Acha tuache burudani, atatuambia siku moja tukimwalika hapa, alafu atatueleza why amekaa kimya sana.
Ataalikwa hapa, ataalikwa, ni lazima aje, ni lazima aje.
Yes.
Yaani unawaambia watu kidogo irudiliwe nini?
Kwa kurudi tuwasikilize kidogo kionjo ili tuingie kwenye kipindi chetu rasmi.
Kiduchu mambo yako hayo. Sawa.
imwami wa bami ekomi na ntango ya kobinela Nzambe Nyonso toza bana.